Neema. Bwana amewapa neema mkatembelewa na wachungaji. Wachungaji wa nini? Wa askari, si ndio? Tena si mmoja, ikawa ni wawili. Namwamsha reverend wangu pale kanisani, tuko na reverend wawili. Yaani kanisa lililobarikiwa la askari liko na reverend wawili. Alafu tukiongeza pale polisi tuko na pia reverend wawili, tuko na Kirui na Mutai. Hallelujah. Reverend Sue, sasa hii ni mwaliko wangu sasa, simama uweze kusalimia kanisa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimejiintroduce na nashukuru Mungu kwa nafasi hii tena kufika mahali hapa. Nataka Mungu atubariki pamoja na wale wachungaji ambaye amesema Kirui, tuko na Mutai na wengine ambaye tunashiriki pale pamoja. Pokea salamu kutoka station. Sisi askari tuko salama, tunaendelea. Pokea salamu maana ni zenu katika jina la Yesu. Asante ndugu yangu, endelea kutubariki.
Amina. Amesahau tu kupeana salamu fulani ambazo mimi purposely nilikuwa nimenyamaza, Reverend mwenzangu.
Bwana asifiwe. Hizo salamu pia pamoja na hizo ni salamu za nyumba yangu, ya familia yangu, ya mke wangu na watoto wetu.
Asante. Baada ya kupeana hiyo, pia kuna salamu za mtu nisiyemtaja, wacha nimalizie. Anaitwa Reverend Esinyon. Alitupatia salamu kwa kuleta kanisa hili. Pia napatiana salamu za Reverend mwenzetu anaitwa Esinyon. Amekuwa na shughuli zingine za Bwana na akatuma salamu. Mwazipokea. Baada ya kusema hayo, nani kama mama? Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, imefika na wakati wa kusema nasi. Wacha nipungue, wacha ukainuliwe Bwana katika kanisa hili kuanzia leo tuimarike. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kwanza wacha nichokoze wanaume. Si tulikuwa na nyinyi wanaume siku nyingine. Wacha niwaambie, hakuna mwanaume. Nimesema nini?
Hakuna mwanaume
alihusika kumleta Yesu duniani. Mkinichapa na mawe sawa. Wamama mnanisupport? Sikia vizuri, hakuna mwanaume, Reverend, hakuna mwanaume alihusika kumleta Yesu duniani. Kitu kilitumika kwa wanaume ni jina la ukoo. Ukoo wa Yesu Kristo. Usome Mathayo sura ya kwanza yote. Ziko ukoo 42 na wanaume wote wametajwa mpaka mwishowe Yusufu aliyemuoa Mariamu aliyezaa ye. Out of 42 generation wamama watano wametajwa pale peke yao kwa majina. Sitaki kuongea juu ya wamama. Kitu nataka kuongea ni hili, hakuna mwanaume alihusika kumleta Yesu duniani. Si umebarikiwa? Yaani ukisoma Mathayo sura ya kwanza ya 25, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu anaitwa Yusufu wala hakumjua. Kumjua? Si kujua jina. Kulala na yeye. Hakumjua Mariamu hata alipozaa mtoto kifungua mimba akamuita jina lake Yesu. So mwanaume hakuhusika. Mama, mlihusika 100%. 9 good months. Ukisikia kitunguu kwa jirani, unasumbua mwanaume, unataka samaki, jamaa anakimbia, unamwambia sitaki ya Nyagacho, nataka ya town. Jamaa akileta unasema aki harufu ya samaki inanitapisha. Sitaki hata kusikia. Unamwambia si wewe ndio umeniamsha usiku. Anasema sitaki. Imagine hiyo ndio Yesu alikuwa anawasumbua hivyo. Umenisikia kina mama? Nani kama mama? Bila kupoteza muda, kipindi cha leo tutaita tu kwa fupi tu, wamama tuache. Kumbe inaonekana tumeamua wamama tuache nini? Unaweza niuliza kwa nini tuache kutangatanga? Kuna Wakristo wengi wangekuwa wanafurahia ndoa zao, lakini mpaka leo wanatangatanga. Kwa nini? Unaposoma Yeremia tulisomewa, lakini unapojitayarisha kwa kalamu na karatasi, tuimbe pamoja na wimbo huu, Tenzi za Rohoni. Wimbo nambari ngapi? 103, stanza ya kwanza na pili. Lakini sasa mimi si mwimbaji mzuri, nitajitahidi. Kuna mwanaume hapa, haki si ubarikiwe ndugu.
Wewe mwenye umevaa blue kama wamama, si ubarikiwe. Yaani wamama, kuna mama moja tu aliimba ako na green. Sijui kwa nini hakutafutiwa ya blue. Ako na green. Lakini kitu kimoja kimenifurahisha kwa hiyo mama, alinirudisha miaka kadhaa zaidi ya 20 nyuma. Nikakumbuka zile chorus tulikuwa tunaziimba. Akisubarikiwe mama kwa hizo chorus. Nikashangaa wengine hawashiki hizo chorus, akawa anazibadilisha kwa sababu kumbe generation hii ya mwisho inaitwa Z, hazijuagi hizo nyimbo. Kumbe sisi wengine tulikuwa hizo mamiaka tulikuwa tunajua hizo nyimbo, lakini wacha tuimbe tenzi. Kaa nami. Twende sasa. Na mimi si mwalimu wa kwaya, lakini najua mahali ya kuingia. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Wanawake tuache kufanya nini? Tangazo la kwanza. Ni wangapi wa mama hapa ambao bado wanaishi kwa lipa pole pole? Hamjanipata? Nauliza, ni wangapi wa mama hapa mlikopwa, hamjalipiwa deni lenu? Ulichukuliwa kwa mama yako na kwa baba yako, unaishi kwa lipa pole pole, unangojea jamaa siku moja aamue, aseme Reverend, tumeamua leo hii tuhalalishe ndoa yetu. Yaani bado unalipiwa pole pole, wewe ni lipa mdogo mdogo. Wamama ambao hamjafunganishwa kwa ndoa takatifu ya Bwana kanisani, inua mkono juu. Nadhani sasa mmenipata. Inua mkono juu. Unajua siku ile nilikuwa nimetangaza wanaume tufanye kitu, leo ni wamama. Hata kama mume hayuko hapa tutafanya kitu. Unajua Mungu ni nani? Reverend alisema Mungu ni nani? Utajua. Ni vile hajatoa testimony, angetoa ungejua ya Mungu hachezi na habahatishi. Nauliza ni wamama wangapi hawajafunga ndoa halali? Asante mama, nitawaombea kipindi hicho cha mwisho. Mungu aguze huyo jamaa, amwambie wacha kutumia kopa. Na ikifungwa kitabu ni cha Yeremia. Oh, kwanza sijajitaja, sijui. Mimi niko na familia ya kutosha, tena mke mrembo. Hajakaa sana, lakini mama tangu aolewe kwa ndoa halali ya harusi amemaliza takriban miaka 20 tu. Si mingi. Si mnaona si mimi sijazeeka kama wengine wenu. Lakini wengine wananiambia, yeye yote Reverend, karibu useme yeye yote. Si mingi, ni 20 tu. Imagine 20 tu. So wao na hai jamii, nimetoka huko asubuhi. Wamewasalimia. Na nikaambia naenda kuongelesha wamama. Akaniambia we, alikuwa na wish angekuja. Ni vile tu ilibidi nimngoje afika jana jioni na mimi nikaondoka. Nilikuwa nachunga watoto. Aki kazi ya kupika. We. Kitabu ni cha Yeremia sura yake ya 31 aya 22. Hata lini utatangatanga, ee binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Geukia wanaume, kama uko karibu na mwanaume, waambie sisi ndio kusema. Shida ya mama akishafika kwa familia tu hivi, Reverend hataki kujua ulijenga nyumba na pesa ngapi, gari na ng'ombe ulinunua pesa ngapi. Akikuja anasema nyumba. Umewahi sikia akisema yetu? Hakuna siku. Anaanza kukulinda wewe na mali yako. Hapo ndiye anaanza kulinda. Kwanza anaanza tu akiingia hivi anasema mume. Alafu tu akiingia tu kwa hiyo nyumba akikanyaga unasikia nyumba. Shida ni moja. Shetani alipomfanyia aon kuone kumiliki kila kitu, Akasema mume wangu, pesa za mume wangu ni zetu sasa. Ameanza kumiliki yeye na mume wake, na pesa za mume wake zikawa zao. Alafu pesa yangu sasa mimi kama mama, kama bado unasema pesa yako ni yako na ya mume wako ni yenu, utubu. Otherwise jehanamu utakanyaga na miguu miwili, si moja. Mbinguni hata viusasa hautaona. Nimetangaza mapema. So, kwa sababu Bwana ameumba jambo jipya, tukaenda hapo mbele kidogo wakati wa somo kubwa. Ilikuwa somo la kwanza, si ndio? Tukasikia ya kwamba tutaondoka kutotangatanga kwa sababu Bwana ataumba jambo jipya, hatutatangatanga tena na Bwana atatubariki. Ndiposa nimeweka kichwa wa mama, tutaacha kufanya nini ili tubarikiwe. Kuna watu wangekuwa wamestawi saa hizi mpaka hawaishi kwa plot, wananunua zao na wanajenga, lakini kwa sababu ya kutangatanga. Wanaume ni nini? Unasikia na post kama si watoto, na unaweka dot dot dot, yaani ujaziwe na watu wa comments. Alafu na Mungu aliyekuweka pale kuwa kwa sababu ya watoto. Natoa taarifa geni kwa kina mama. You are not a baby making machine. Sasa Kiswahili itawekwaje? Si mmejua? Kama hujajua utauliza jirani. Kwa nini? Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza aya 26, nitasoma mfululizo mpaka 28. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano, underline hiyo neno, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Yaani kuna vitu viwili, sura na mfano. Reverend, ukitembea saa hii Nyagacho upate umbwa yeyote iko kali, si uko na mke? Tembea kifua mbele yo. Juzi tulikuwa tunatembea tukapita mahali hivi na kijana wangu mbwa ikabweka, ikawa inabwekea mtu mwingine ikamfukuza kwa barabara hivi, tukapita, ikakimbia ikaingia kwa boma hivi, alafu ikaanza kubweka. Nikamwambia, oh, nilikuwa nafikiri unaleta kierere ubweke boss wako kwa barabara utamfukuza. Kijana akaniangalia akaniambia ati nini dadi? Nikamwambia mimi ni boss yake, anabwekaje? Akaanza kubweka pale, nikamwambia hata siku hizi unabwekea boss wako. Na nikapita hivi. Kufika mbele hivi nikafikiri atatufuata kwa fence hivi akuje. Nikamwambia kijana wangu, oh, nilikuwa nafikiri ati atafuata boss wake akimbwekea, nimuulize. Unajua niko na mamlaka. Wakatawale na kuvitiisha. Ukiona bado unavamiwa na mende. Hata mende, mchungaji, hata mende. Nimesema nini? Kunguni. Unajua nyinyi mko town mnanielewa hapa. Nikiangalia ushago ningesema mpaka kama unavamiwa na wadudu shambani na ndege shambani. Kama bado unavamiwa na wanyama wowote hata wenye kutambaa, watambao juu ya nchi, maneno ni mawili. Angalia relationship yako na mke wako, ama angalia kama ulioa halali. Hizo tu, hakuna kitu kingine. Au kuna jambo la mwisho, kama unarudisha zaka. Tithe. Wachungaji wa mnawaambia watu warejeshe zaka ama itakuliwa na wadudu. Kama bado vitu vinakuliwa, uchunge vizuri. Wacha niongee tu juu ya mamlaka na utawala. Sura ama image ya Mungu ni nini? Ni utu wa kiroho, ile personality. Ndiposa katika kitabu cha Warumi 8:16, roho zetu hushuhudia pamoja na roho ya Mungu kwamba sisi ni watoto wa, kumaanisha katika wewe kuna sehemu ya kiroho. Mungu akuje akae katika nyama, ati tukipasua moyo wako, sijui left ventricle ama ni right ventricle, Sijui kama ni aota ama ni wapi, hatutapata Yesu, hatutapata Roho Mtakatifu. Tutapata damu na kakitu kanafanya fanya hivi, kakifunga na kufungua. Tutampata wapi Roho Mtakatifu katika maisha yetu? Ni ile spiritual you. Na spiritual you ndio huwa ana claim kila kitu. Mdomo ni ya nani? Yangu. Laptop ni ya nani? Yangu. Hiyo sauti nimesikia ni ya nani? Yangu. Hiyo maisha uko nayo? Yangu. Huyu yangu ni nani? Ni kiroho ya wewe. Ndiye ana claim kila kitu chake kwa wewe. Tunaposema mfano ama likeness ni ile uweza. Ndiposa katika sehemu hii kama nakumbuka vizuri niliuliza Mungu ako na mdomo? Okay, Reverend wewe hukuweko. Mungu ako na mapua. Okay, wewe uko na mapua ndio upumue usikufe. Mungu ako na mapua, anafanyia nini? Mungu ni roho. Yohana 4:24, si ndio? Mungu ni roho. Na sisi lazima tumwabudu katika roho na kweli. Utamwabudu aje katika roho bila hiyo roho? Lazima uwe na roho. Ninapoongea juu ya uwezo, kuna jamaa amesimama hapo ameshika wamama wawili katikati hapo. Huyu jamaa, mama angeamua kukaa jikoni, baba amue kukaa nyumba kubwa, waimbe asubuhi na mchana wakiimba wakisema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru kijana mvulana ama msichana atokee kwa hii nyumba. Angetokea boom. Hakuna. Hata muwe waombaji wakubwa, lakini kwa nini walitokea? Ni bidii ya mama na baba. Mungesema sisi ni wa kiroho, sisi si wa kimwili, haingetokea. Hata Mungu akuje, angetokea. And that is why ni Yesu peke yake alitokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sisi wengine wote lazima tutii sheria ya enenda mkaongezeke, mkaijaze nchi. And that's why tumepatiwa huo uwezo wa kufanya mambo. Na ninaposema hivyo, tuko na uwezo wa ambao ni power, tuko na uongozi, pia tumepewa rulership kutawala vitu vyote, na tumepewa umoja. Mungu akasema na tumuumbe, hajasema na niumbe. Hiyo ni kumaanisha ni zaidi ya ngapi? Mmoja. Na kwa sababu ya ni zaidi ya mmoja walio na umoja. Zaidi ya mmoja walio na, ndiposa mume na mke hawawezi kaa peke yao, lazima waungane wakuwe kitu. Na kama wewe umeseparate yako leo, anza kuambia Mungu, leo labda nilikuwa nangojea hii siku. Sikia, baada ya kusema hayo, mume ama mwanaume ni mfano halisi wa Mungu. He is the express image, si photocopy. Kina mama na kiereere, kutusi Mungu mwanaume ni kutusi mamlaka ya Mungu iliyowekwa juu yako. Mwanaume ni nini? Longi tu. Unajua wakale ndio wanajua kusema. Tena anasema, hey, longi kitio. Wewe ati longi tu mwanaume. Na sasa unajifanya hivyo uko na watoto. Alafu ukitaka kufunga nyumba unafunga mpaka unataka kusongeza kabati ziingie zikuje kwa mlango. Ukisikia kaka unaanza kutetemeka. Mwanaume ni mamlaka ya Mungu na ni express image of God. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu akatoa pumzi, akatoa udongo, akampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Unaposoma mstari wa 21 mpaka 22, huyu mtu alipokuwa peke yake, Mungu akamguza, akatoa udongo, akafinyanga, alitoa ubavu katika mwana. Shida sijawahi ona, mtanisaidia wachungaji wangu. Kwa nini wao mnaweka wamama wakae left? Ama hamwekagi? Wewe ndio kiongozi wa ibada leo. Wewe unawekwa left ama right? Ama unakaa wapi? Kwa mke wa mume, si ndio? Unakaa left. Kwa nini mnakaaga left? Ama ulitolewa ubavu wa left? Nani amesema na nani ameandika? Okay, sijui mtanisaidia. Lakini nataka kutangaza hivi, Mungu akatoa ubavu, akatoa photocopy ya mwanaume. So express image ya Mungu ni nani? Mume. Express image ya mume ni nani? Mke. Usiwahi tusi mume, na yeye ni photocopy yake, na ule ni image ya Mungu. Nimetoa wapi hiyo? Mwanamke ni chapa rasmi ya mumewe, is a duplicate kutoka kwa mume. Hakuundwa original kutoka kwa ardhi. Hiyo ni Biblia kavu. Unajua sasa lazima tuimeze tu vile ilivyo. Baada ya kusema hayo, Mungu ndiye mwanzilishi wa familia ya kibinadamu. Zote Mungu alianzisha. Na alianzisha wapi? Pale Edeni. Na alianzisha ni mume na mke, sio mume na mume, na sio mke na mke, na sio mume na wake. Kama ulikuwa na mpango wa kusema wako amechoka, wanaume halo, asijawaacha simko. Kama una mpango wa kusema wako amezeeka, unataka kutafuta wa pili, kitu cha kwanza unaenda kinyume cha Mwenyezi Mungu aliyesema ya kwamba si vema mwanaume, si wanaume, mwanaume akae peke yake, nitamfanyia msaidizi, si wasaidizi. Kwa hivyo one man one wife. Alafu sasa mnapata kizazi. Hiyo ni watoto, mtoto mmoja kama dawa ama mbili ama 100, bora ni kizazi, hiyo haihesabiki. Ila wanaohesabika ni mume mmoja kwa mke mmoja. And that is why kama umepata huyo mmoja, hakikisha umefungishwa na Bwana. Wachungaji wako hapa. Nilitangaza siku nyingine nilikuwa nimekuja nikawaambia kwamba wakiona ni shida waje, si ofisi yangu iko karibu na njia. In fact hata kabla hawajafika ofisi yako wanafika yangu. Wakuje nitawachukua mpaka pale kwa DC wa register bure tu. Shida tu utalipa hiyo 600 ya kwanza na ile 800 ya kwanza ya pili. Na hiyo utanilipia, utalipa, kuna accounts pale. Na utalipa, si mimi. Mimi nitakupeleka free. Uoe, uende ufanyie maneno yote. Ukishapata idhini kwa serikali, Reverend wako hapa wanangojea kila saa tukuje tufunganishwe. Ukikosa tutakunywa chai peke yake, si lazima utuchinjie ama ututengenezee pilau. Tutatosheka na tuseme hakika Mungu amewaunganisha. Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu ndio mwanzilishi, na kama hujaanza na Mungu, anza leo. Njia pekee uanze kutafuta mbinu ya kuishi na Mungu, kwa sababu mwanaume wewe unawakilisha Mungu. Hiyo familia mnapoishi pamoja inatakiwa ionyeshe mbinguni. Mwandishi mmoja maarufu sana akaandika katika lugha ya Kimombo, nitaongea lugha ya Kimombo kisha nitatafsiri Kiswahili. Akasema hivi: The Lord designs that the families on earth shall be symbols of the family in heaven. Yaani Bwana alikusudia ya kwamba familia zetu hapa duniani ziwakilishe familia ya mbinguni. And when earthly families are conducted in right lines, the same sanctification of the Spirit will be brought to church. Kama familia zetu zilizoko hapa duniani zitaendeshwa kwa mtiririko wa vile Mungu alivyokusudia, kutakuwa na mpangilio mzuri ya kutakaswa kwa familia zetu, na utakaso huo utakuja mpaka kanisani. Mimi sitaki kuuliza familia yenu mnakaaje kwenu nyumbani. Unaona wale watoto wakuja hapa hivi, kuna wengine wakikuja tu wacheze tu hapa kanisani dakika chache, utaanza kusikia, unaanza kujua huyo mtoto mwenye anamuentertain ni movies. Alafu unapata wengine wakicheza cheza. Mimi napenda watoto sana, hata strangers nawapenda. Kuta watoto wakicheza pale, alafu kae pale mtaani, utaanza kusikia mwingine anasema, "We, tunataka kulala, kujani tuombe." Unaona mwingine anasema wewe ni bure sana, na anaenda hivyo. Unajua kwao ndio hivyo kunakaa. Kwa hivyo Mungu anasema kama familia zetu zitaishi vizuri na zianze kuonyesha tabia ya Mungu ya upendo, hata watoto wetu wataiga, na tunapokuja kanisani hatutakuwa na vitu ambavyo vinatusumbua. Kwa nini tuko na washiriki mpaka wachungaji tunaambiwa kwamba watoto wetu wamepotea? Ni kwa sababu familia yetu pale tunamhubiri Yesu hapa, na kule nyumbani tunahubiri vita na ugomvi. Je, tutabadilika leo? Ndiyo, lazima tuweze kubadilika. Natoa hadithi moja tu nzuri sana. Kuna ndugu mmoja alioa. Baada ya kuoa alikuwa na gari lake tu nzuri. Wakawa anasafiri na mke wake. Kila mara anaposafiri anaendesha gari lake mwanaume huyu na mkono mmoja. Hapa mke wake amemsongelea kwa karibu, anampapasa kwa bega. Mume wake akawa anampapasa mabega, anampapasa, ikiteremka, si ndio? Inatoka inapitia karibu na mlima. Mnajua mlima? Zinakuwaga mbili, sio Mount Kenya peke yake, inakuwaga Mount Kenya na Mount Elgon. Zote ziko karibu. Anapitia hapo, anapitia hapa Rift Valley katikati, anatembea huku kwa mapaja, mikono yakawa yanatembea. Baada ya muda mrefu kiasi.
Haki wa mama na kulalamika, si Mungu awasaidie. Akaanza kulalamika, akaanza kuambia mwanaume, mbona unipendi, mbona unipendi? Mzee akauliza, kwa nini mke wangu unasema kwa sababu sikupendi? Akaambia, kazi yako tu ni kushika hiyo steering. Kwanza hata siku hizi unashika na mikono miwili, haunishiki na mkono ingine, unashika na mikono miwili na kazi unaangalia uko tu mbele, hata hutaki kuniangalia, hutaki kuniangalia, haki unipendi, unipendi. Mume wake akaegesha gari pale kando. Baada ya kuliegesha gari kando, akauliza mke wake, gari nililokuwa nikikushika ndani yake ni hili ama nilibadilisha gari? Sini gari, kwani umenunua ingine? Tena anaangalia pande ile. Mume wake akamuuliza, nilipokuwa nikikushikashika nilikuwa naketi kwa hiki kiti, si ndio? Kwani dereva ako na viti mara mbili? Akamuuliza, na wewe ulikuwa unaketi wapi? Si ni hapo, si ni hapo. Kati ya mimi na wewe nani alisonga? Siniona unijali. Sasa wewe ulipoanza kukaa dirishani ukawa unachungulia ukianza kuona nje, ulikuwa umetosheka na mimi. Lakini ungelikaa ukiniangalia na mimi ningepata, mimi nilikosa mahali pa kushika, maana singetoka kwa steering niketi ya katikati wewe nikikushika nikiendesha gari. Na gari halijabadilika. Wamama, si tujirekebishe tafadhali. Kuna mambo mengine ambayo yanatufanya tukaanza kulalamika badala ya tuchukue watamu ya kulinda huyu mwanaume. Sana sana wanaume hawabadiliki hata sura. Ukiangalia picha yangu, kwanza nilikuwa nashangaa juzi tukitembea tembea hapa town tulipata mtu mmoja hapa, nikasema situpime kilo. Nikashangaa karibu takriban miaka 20 watu wamejitahidi kulisha hii jamaa sibadiliki, bado niko ile 1 GB tu. Nacheza between 65 na 67, huwa sizidi hapo. Nikaangalia kwani sizidi na sinoni jameni. Hata na kakitambi kadogo. Sinoni. Nikagundua kumbe kuna mwili wa wanaume haibadilikagi. Oa msichana leo. Kwanza kuna zinakaa kama salute. Unajua salute inakaaje? I hope hamuoni mkono hapa. Mnaona kiwiko pale? Kiwiko ni elbow. I hope mnaona. Inakaa hivi, yani salute inakaa hivyo. Si mnaona vile inakaa? Lakini akiendelea kuenda, kumbe salute inacho. Wanaume, haleluya. Shida yenu hata hamjui ninaongea juu ya nini, kwa sababu hamwendagi kusupport hiyo salute. Lazima tuweze kurekebisha familia zetu, tujenge upya. Na mama, ukiangalia kwamba salute imeanza kulegea, tafadhali tafuta safety belt. Shika vizuri, isupport izidi kufanya nini? Wama wazee, ukipita pale sokoni, ukipita wapi? Pale sokoni, wacha mama asiende kila siku akihangaika kwenda kununua zenye zimechoka. Safety belt yenye imechoka na watu, imekaa imevaliwa, imefungwa, imefungwa mpaka kamba hata ikijaribu kwa adjust safety belt vizuri. Unajua safety belt inapitanga hapa Reverend. Ukijaribu kuweka safety belt vizuri ukaze ikushike, unastukia bado inaanguka. So salute haishiki vizuri. Enda nunulia mama safety belt vizuri. Kama hujui size, enda pima. Kama alinunua ya mtumba, ujue haina size, hata usiulize. Tafuta tape measure, enda pima kisiri, kimbia dukani, enda letea yeye mpya. Ndugu zangu na dada zangu, msaidizi akafanywa, lakini kabla msaidizi hajafanywa kulikuwa na majukumu za huyu ndume katika familia hizo. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 aya ya 8, Biblia inasema Bwana Mungu akapanda bustani katika upande wa mashariki wa Edeni, akamweka huyo mtu ndani. Ndani yake huyo mtu aliyemfanya. So mwanadamu akaweka katika shamba la Edeni. Tunamaanisha nini? Kuna mambo matatu. Unaposoma katika aya hiyo tangulizi utasikia Bwana Mungu. Jambo la pili, bustani. Jambo la tatu, huyo mtu. Kuna mtiririko pale. Unaposikia Bwana Mungu inamaanisha nini? Kabla hajasema akapanda shambani akaweka mtu, kuna Bwana Mungu. Bwana Mungu ni nani? Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi. So kabla ya ndoa na familia na chochote, we mwanaume usipoanza na Mungu kwa hiyo familia na unamwakilisha, utakuwa umefeli.
Na kama wewe mama uko na mume hajaokoka, leo ni siku ya kumtangaza kwa Mungu, umlinde kwa Mungu. Shida ni kwamba mko na simu ikiharibika mnapeleka sijui inaitwa Car Care, wengine wanapeleka kwa Samsung, wengine wanapeleka kwa Tecno. Lakini hujai angalia hii simu nyingine uko naye kwa nyumba inakusumbua, ukaipeleka kwa mwenyewe. Tuipeleke. Na wacha kwenda kwa fundi. Unajua kuna wengine anaifanya kwa fundi, unataka kuifanya fanya hivi kwa nyumba. Ati nitamnyamazia. Iko wapi ile socks yangu? Yaani unaonyesha na mdomo ati umekasirika. Mume akiharibika usije ukaharibika. Mama, tengeneza maneno, peleka kwa fundi mwenye anatengeneza, manufacturer wa hiyo simu. Ataenda anajua mahali ya kufungua. Na uache kierere, unapeleka mume kwa Mungu. Mungu, nimekuletea iliharibika. Unaweza kumwambia Mungu, nataka uguze hapo. Alafu unafukuzana na wamama wengine barabarani. Barabarani. Utaniona mko mnaongea nini na mume wangu? Yaani unapeleka simu kwa fundi ama unataka kutengeneza wewe? Tutakuachia utengeneze tuone kama itakuwa. Lakini ukipeleka kwa Mungu, acha kierere. Mungu, unajua Joki kabisa. Joki ule wa pale chini karibu na mtoni. Amekuwa akifuatafuata mume wangu. Mungu akimfanya agongwe na boda, hakuna siku atagongwa. Lakini ukiambia Mungu, naona imeharibika, naomba unitengeneze. Anakuuliza inafanya nini? Naambia hairudiki nyumbani jioni. Hiyo tu. Hiyo vile atatengeneza na Mungu si kazi yako. Wewe enda keti kwa bench, mngoje baba yako fundi atengeneze. Haleluya. Bwana Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa na ndio mwanzilishi wa wanaume wote. Mpatie Mungu na atakutengenezea. Jambo la pili, akamweka huyo mtu. Huyo mtu ni nani? Unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya ya 2. Kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Wanaume wote, kama hujaokoka, tafadhali unacheza na maisha yako. Very dangerous. Lazima ili uwe mtu, huyo mtu tunayeongea juu yake leo hii, lazima uwe na Yesu ndani yako. Jambo la tatu, First Timothy, Timotheo wa kwanza 5:8. Mwanaume yeyote lazima uprovide. Unajua shida nikifika kwa mama utasema aki wamegongwa, naanza na nyinyi, maana ndio vichwa. Kama mwanaume uprovide, yule jamaa anavuta pale bangi kwa kona pale, afadhali mara 100 kwako. Anaitwa he is worse than unbeliever. Wewe ni mbaya kuliko ambaye hajaokoka. Ndio nikasema wamama, leo hii ni siku ya kuombea pia hawa mama wazee hawajaokoka, wakuwe makuhani katika boma zetu. Baada ya kuona hayo sasa, wanaume lazima tutafute riziki. Baada ya kueleza hayo, mama naye unakuja katika jukumu lako ili kuja kumsaidia. Angalia majukumu ya mume. Kwanza ni kiongozi, ya pili anawakilisha Mungu, ya tatu anakuwa ni baba. Na unajua kuna baba, father figure. Baba ni vile nilikosa neno la Kiswahili. Kuna father na kuna daddy. Father ni mtu yeyote anaweza kuzalisha mtoto. Hata kuna wenye wanalala na chokora na wanazalisha na wanapotea, hawaijawahi onekana. Pia bado ni baba, maana alizalisha mahali. Lakini daddy ni yule mtoto hata akichafuka anaweza kushika na kuweka wapi? Kwa magoti. Anakuja na udongo anamguza kwa magoti. Lakini father anamwambia, twende kwenda uoshe na mama yako. Usiniguze. Wewe usiniguze. Lakini daddy anasema baba, anashika mtoto, alafu sasa ndiye anamleta, anamwambia wacha ubadilishe na mama, anamleta kwa mama. Huyo ndio anaitwa daddy. Ndio huyo baba naongea juu yake. Na anakuwa mume. Mume ni yule ambaye anaenda nyumbani. We, najua kuna wengine hapa wamekuja Kericho hii na waendagi nyumbani, unatuma pesa na M-Pesa. Kila kitu utatuma na M-Pesa wewe baba. Kuwa mume, enda nyumbani ukue pale kidogo. Usikie mama achukue pesa kidogo aambie watoto, hebu endeni mnunue peremende, hebu endeni mulete nini. Na muende mpaka town, msinunue hii hapa, endeni mpaka Gift Mart. Anajua by the time aende Gift Mart, mume umekuwa mume. Haleluya. Lakini huyu jamaa anachoka. Sasa hapo ndio nimeingia kwa mama. Lakini huyu jamaa anafanya nini? Na anahitaji kusaidiwa. Ndiposa Mungu akasema, si vema nitamfanyia msaidizi. Angalia huyu jamaa. Angalia vile majukumu ya mwanaume zinaenda. Ehe, unataka kujinice. Jamaa anakuja. Okay, chukua basi. Na mimi baba toto, chukua. Sasa mchukue mkiendaga. Haya, endeni sasa mimi nikule. Huyo ndio anaitwa baba. Sasa ile unataka kujipea, mama naye anakuja.
Wa mzee tutafurahi na tutakufa bure kwa shida. Ndiposa nilipokuja hapa nikasema wazee wengi wanakufa na shida. Mungu akasema sio vema. Bwana Mungu akasema si vema mtu huyo awe pekee. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Kama mume wako anafanya kazi, jitahidi, hata kama utajiweka skuli ya saa 8 ama ya jioni, uhakikishe umeajiriwa, ulete pesa na yeye. Na usiwahi fanya kierere. Nimesikia wachungaji wengine, si nyinyi, wakifundisha ati ya kwamba wazee na mama mkipata pesa mlete kwa meza. Ya mzee hailetwi kwa meza. Wewe ndio unaleta yako, unapatia kichwa. Sio kichwa inaleta inapatia mwili. Nimesema nini? Wewe ni msaidizi. The organizer ndiye analetewa vitu. Sio organizer analeta vitu kwa msaidizi, ila analeta kwa organizer. Organizer akishapanga ndio msaidizi anatekeleza. Kwa nini hujawahi patiwa utekeleze? Kwa sababu uliingia hiyo nyumba ukaanza kukua kupe. Halo? Ukaanza kukua timer. Naambia huko kwetu watu wazee, nataka ya saluni. Pesa ngapi? Na anaangalia ukiwa wako anakupatiaga bila kuona, ujue uko na shida. Bado tutaongea vizuri, ujue uko na shida. Mama, kama wewe mradi mwanaume mwenye uko naye kwa nyumba hakuhusishi, ujue wewe ulikuja kuwa exploiter, not helper. Yaani ulikuja kukula. Mwanaume aliumbwa awe mkamilifu, sio better half. Kina mama msijiite better half. Na hakuna my better half. Wanaume mwenye mnasema better half, koma hiyo neno. Kwa nini? Mwanaume aliumbwa mkamilifu, lakini alihitaji kusaidiwa. Kwa demonstration tu. Kwa demonstration. Nikiambia saa hii, inua meza hii, niibebe, itawezekana? Nikiita mtu mmoja awe aje ashike pande ile na mimi nishike pande ile, itawezekana? Kwa nini? Niko kamilifu, si kwamba niko mpungufu. Ni vile kuna majukumu lazima nishikie upande mwingine ya. Ukija kwa hiyo nyumba na ukuta hakuna maendeleo inaenda, hata kama mwanaume huyo ni mjinga kiakili, wewe ndio uko na shida mama. Proverbs 14:1 tutaenda saa hizi, lakini kabla ya hilo wacha nikukumbushe, kama umekuja kwa hiyo nyumba na hujawahi fanya huyo mwanaume akaendelea, wewe ndio kikwazo mama. Baada ya kusema hayo, nataka kukueleza unamsaidia kivipi. Namba ya kwanza, kiroho. Funika huyu jamaa na maombi. Usimwache tumemtengenezea chai, amepiga vizuri. Mama naenda kazi, enda salama na utuletee kitunguu zile za town. Hapana. Kabla ya dadi kidogo kidogo kidogo, kuja kuja. Baba, kwa jina la Yesu namfunika kwa damu ya Yesu. Anapopita, anapoenda kutafuta kibarua, anapoenda kutafuta customers, anapoingia kwa ofisi, naomba akapate kibali. Favor. Kuna wazee wako hapa saa hii, mabosi wao ni wasichana, wasichana tena slay queen. Kadogo kanastahili kuitwa binti yangu, lakini wakiwa pale unajua lazima kaitwe madam. Alafu kanasema we mzee, yani mume wako mwenye amezaa watoto saizi ya kale katoto kako pale, sababu ya masomo tukanakuja kuita baba yake hapo, bwana yako sasa. Kanaita baba yake, we mzee, hii ni masaa ngapi unakuja kazini? Sorry madam. Sorry for yourself. Na hiyo mzee ati ndio unamexpect akuje jioni akwambie bembeleza, bembeleza, akubembeleze. Akikuja alafu anasema hanipendi, aki wachungaji kujeni mniombee. Huyu mzee siku hizi hata hanijali. Na kanatusiwa na watoto. Funika yeye na favor. Muombee. Saa zingine wanaume wakikuja wakichoka, akili inaendaga PE. Unajua PE? Inaenda off. Inahitaji charging kidogo, inahitaji charging kidogo. Ukuja tu ushike kwa mabega umwambie, mume wangu, pongezi kwa kazi kutupigania, pole kwa safari, pole kwa kazi na shughuli za leo. Baba, kwa jina la Yesu namfunika kwa damu ya Yesu. Zile uchovu zote, angalia mkono ikipita pale mabega, zile uchovu zote, mwanaume anasikia Yesu. Unaposema kwa jina la Yesu, unasikia mwanaume anasema amen. Alafu anakuuliza kuna maji ya kuoga, yani amepata mpaka sasa nguvu. Unasema haleluya, ndio mwanaume niko naye. Lakini usipomfunika kiroho atapotea, akizidi kurudi reverse, mwishowe atapotea.
Mbali, unaanza kutuambia akiniombeeni. Tutaomba mpaka tumpake mafuta lakini atarudi. Maana wewe ndio uko na powers, uko na button na uli switch off, na unataka wachungaji tufanye miracles kwa nyumba yako, kwa bedroom yako tuweke on kitu yenye wewe unajua ulifika wapi off. Sikia, kimwili. Kimwili ndio. Si mwanaume ako na nguvu ndio. Mwanaume ako na nguvu. Lakini nguvu za mwanaume ni moja, zinaitwa nguvu za kiume. Hizo nguvu za kiume lazima uzisaisai. Hazitakagi kelele. Mama, hizo nguvu hazitaki kelele. Waacha kelele kwa hiyo nyumba. Wale wamama ambao mmeweka majembe kwa store, wachaneni na mimi, endeni muongelesha wabinti wadogo. Waambie kwamba majembe kabla haijawekwa kwa store kama mimi ama wangu ambaye alikufa, na kuomba mama, lazima uende kumsaidia huyu mwanaume kimwili. Saa zingine amesumbuliwa, amechoka mpaka anasikia amefika mwisho. Ukikuja unaambia, sasa ndio umetoka kwa wale watu wako, siku hizi umepata mwingine tena anakuchekesha, alafu kuja hapo unaninunia. Wewe saidia mwanaume kimwili apate nguvu za kimwili. Na wanaume kulishwa, wewe mama, wanaume kulisha wazee na mchele, mkome na spaghetti, hiyo ni ya watoto. Lisha mwanaume akuwe na nguvu, aende atafute riziki. Lisha mwanaume akuje alime shamba nyumbani. Haleluya wamama. Wamama wanapenda kulia. Na wanaume tunaambiwa hatufanyi nini? Lakini tunaliaga kisiri. Kuna vile tunalia kisiri. Tunahitaji mtu akuja kuni encourage. Kunipatia tu maneno ya encouragement. Unajua ni uko na nguvu sana. Saa zingine hata haribu tu bulb. Chukua ile alikuwa amerekebisha, ile alikuwa ameweka mbaya, toa, usitupage. Lakini wanaume si wenye wamekuwa hapo maana wamesikia ni siri. Nawaambia tu kwa mfano, unatoa ile yenye ilikuwa imeharibika, ile alitubadilisha juzi. Unakaa kaa unaiweka, usitupe, unaiweka. Alafu kikaa kaa wiki ukiona mwanaume anahitaji kusaidiwa kisaikolojia, ajue yeye ni mwanaume. Unajua unamuinua. Kama vile wanamama tunataka kuambia mko beautiful, tuambie mwe ni mrembo, sijui nini. Tunahitaji hata si maneno ya encouragement, lakini ya kiume. Usiniambie I'm beautiful, nifanyie nini? Sikia, unakuja zaidi hayuko, unatoa ile bulb mzee, unakuja unaweka ile mbaya. Kisha unachukua ile mpya, ile ilikuwa inafanya, unarudisha kwa ile karatasi yenye ulikuwa umeficha, unaiweka hapo kwa meza. Baba nani? Bulbs unaona hata vile imeharibika. Na tulikuwa tunajua tu ndio umetusaidia, ndio tumeleta ingine uturekebishe. Hii bulb nayo inarekebisha. Hata kama alikuwa ametoka ndiye ajisikie ni. Sijasema uende ufanye hivyo, lakini natoa mifano. Yaani kuna wakati mwingine umfanyie hizo kazi, wacha kujifanyia. Sasa zingine naambia baba nani, hii kitanda kuna vile nilikuwa nafagia ikasonga. Si ninasomba utusaidie. Nilijua tu ukikuja hivi, utanisukumia tu mara moja. Hii inakuwa rahisi. Afanye hivi anasikia isonge, anakuambia ngoja kidogo. Unasikia imesonga. Sasa hiyo unajisikia, unajiambia amejua yeye ni mwanaume. Na mwanaume anasema mimi ni mtu, wacha aone. Hata kama ni kazi ngumu anajituma. Kwa nini? Kwa sababu umemuinua. Inua hadhi yake, msaidie kisaikolojia. Finally, msaidie kifedha. Mchungaji usiguze hapo, hapo ndio naenda. Saidia yeye kifedha. Kama unauza sokoni, umeenda chama, leta hizo pesa zote za chama. Shida ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Ya pili, humwamini. Ya tatu, humwamini Mungu. Ungekuwa unajiamini, ukamwamini huyo mwanaume na ukamwamini Mungu, ungekuwa umemsaidia kwa hizi njia zote, hata ukimpatia fedha anarudisha maradufu.
Hiyo ni yako.
Exactly, huyo mwenye amesema hiyo ni yangu ni ukweli. And that is why hiyo yangu kutoka kwa Mungu nimewaletea kama wasaidizi. Kama wewe ni msaidizi, narudia hapo, kama wewe ni msaidizi na utakuja ujilimbikizie kila kitu, wewe ni gaidi. Ondoa jina msaidizi, uweke nini? Ukichaguliwa leo, namtumia mwenzangu kwa sababu tunaelewana. Ukichaguliwa leo uende uchunge governor. Uchunge nani? Governor Kericho. Ukifika kwa ofisi ukute watu wanaleta fedha za Ofisi ya gavana. Fedha zinapoletwa kwa ofisi ya gavana, kwa sababu uko pale ukichunga gavana na gavana hayuko, ukapewa pesa hizo ukaweka kwa mfuko, utakuwa bado wewe ni msaidizi wa gavana ama ni mkora? Sasa kina mama mnanipata? Nisonge mbele kidogo, ngoja uone. Sikia, mambo yaliharibikia wapi? Hapo ndio sasa nilikuwa najua mnasema hapana, hii haiwezekani. Mambo yaliharibikia wapi mpaka saa hizi hatuwezi kumtrust huyo mwanaume na pesa zetu? Mambo yaliharibikia wapi mpaka hatuwezi kumsaidia hata credit ya 20 bob ya simu? Mambo yaliharibikia wapi mpaka hata pesa uko nazo za chama, lakini tomato ya shilingi 50 hakuna tomato baba. Baba Jaro, hakuna tomato. Yaani mpaka sukuma ya 10 bob. Unaambia si tusaidie tuletee sukuma. Na hatuna kiberiti. Mambo yaliharibikia wapi mpaka unatumana vitu vidogo vidogo kwa mwanaume? Mwanaume hajaumbwa kutengeneza solution ya vitu vidogo. Mwanaume umwambia mambo ya fees, mambo ya kulima shamba, mambo ya kununua gari, kununua plot, hiyo ndio mwanaume anapenda, maana anataka vitu zinamng'ang'anisha. Ati sukuma. Mwanaume ni sukuma. Hata huyo jamaa alikuwa anasema nilienda kupika, tunapikaga tu kwa sababu ya hii kitu hii, si shida ingine.
Na wanasikia kweli.
Hapo sasa mambo yaliharibikia wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza mpaka 6. Simniruhusu tu nisome mfululizo. Na nitasoma aya 3 peke yake. Aya ya kwanza, aya ya pili, nitaruka aya ya 6, utajisomea zote. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, akamwambia mwanaume, akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu, msile matunda yote ya mti yote ya bustani. Mstari wa pili. Sikia hapa, nitakufundisha kitu hapo. Kuna kitu inaitwa kierere. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula. Kwanza kabla sijasoma aya ya 6, mke kabla hajaumbwa, kitabu cha Mwanzo sura ya 2, ukianza kufika aya ya 15, 16 ukiendelea, unakuta mwanamume akiagizwa akiwa peke yake, usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu mstari wa 18 anapewa msaidizi. Kumaanisha mstari wa 25 anapokumbatia na kusema wakiwa wote uchi, ati huyu ni mfupa ya mifupa yangu, anaanza kuambiwa sasa, amri ya kwanza mke wangu ni hii. Siwe ni nyama ya nyama yangu, mwili wa mwili wangu. Hiyo ni verse 24. Wakawa walikuwa uchi wote wawili bila aibu. Mstari wa 25. Akamwambia amri za kwanza tumeambiwa na Mungu, tunaweza kula hii na hii na hii. Biblia inanyamaza hapo kwa sababu hiyo ni kazi ya wanaume. Vitu zingine zinawekwa bedroom. And that's why hujaandikiwa alimwambia nini. Sasa kierere inakuja. Mume ni kichwa, yeye ndiye representative, yeye ndio mwenye kusema katika familia. Mke anakujiwa na shetani kwa njia ya nyoka. Anauliza ati hivi ndio Mungu alivyosema? Badala ya kusema Adam jibu. Kelele. Alisema tunaweza kula katikati. Nyoka akasema, oh, umekosea. Ehe, hapo ndio tutapelekana na wewe. Kiherehere unapoanza kuanza kuchukua majukumu ya mume wako nyumbani, badala ya ulize, unakuta kitu kili ulipata pale umeanza kuiuzauza. Unakuta vitu hapo, ati hii kiatu mzee amekaa naye sana, unaiuza ama unapea jirani. Jirani kesho brother yake anakuja kuona, mbona umevaa viatu yangu? Si mke wako alinipatia akaniambia uvaage. Wewe ulimwomba ruhusa? Na mwanaume hapewi taarifa. Nawaambia leo, mwanaume hapewi nini? Anaomba ruhusa kwa kila kitu because he is the head. Mume ni kichwa ndiye inakata uamuzi. Unatoa suggestion, ye anatoa uamuzi. Na ukuji useme, unajua ile kiatu niliona umekawia sana nikapatia George brother yako ule mdogo. Wewe unampea taarifa kama nani? Unakuja unaomba ruhusa, unasema mume wangu, unaonaje ukitafuta kiatu kingine mpya? Alafu hii ni kama umezoewa sana na watu wale, upea ndugu yako anakuambia yenyewe ni kani hiyo idea ni mzuri. Wewe ndio umetoa idea lakini yeye ndiye ametoa uamuzi. Hivyo ndio mzuri. Lakini hebu peana utalia. Sikia mstari wa 6. Mwanamke alipoona, unajua nyoka sasa shetani akaona, oh, advantage hapa, umeanza kiherehere. Si mume amejibu ni wewe, ngoja nikuonyeshe. Mwanamke alipoona ya kuwa mle mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa Katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mume hakuwa mbali, ako hapo tu. Ni vile tu sasa shida ni moja. Akikula si niliambiwa ati mkikula atakufa. Sasa akikufa nitabaki na nani? Unajua shida wanaume wengine saa zingine muangalie. Tusikimbie na kiherehere pia. Tujue ya kwamba Mungu ndio mwenye mipaka. Ati kwa sababu mke wako anataka kuingia kwa mess, badala ya kumwambia betting ni mbaya, unataka hata wewe kuingia kwa betting, ati mshindane. Msishindane, vitu vingine uliza Mungu kwanza. Haleluya wanaume. Wacha nirudi kwa mama. Wamama wakaona. Ameambiwa, aliambiwa ama aliandikiwa? Hapana. Alipoona kuna vitu vinasumbua wamama sana. Haki kama kuna kitu inaharibu ni social media. Hakuna social media nimeona mtu anasema I completed form 4. Level of education university. Tena hata hajawahi fika hata University of hii iko hapa. Anasema University of Toronto kwa social media. Yaani unapata amepiga karibu na ghorofa. Just posing. Na amepiga na gari ya wenyewe. Mwingine anaona, akijaki tu juzi tu na ameolewa juzi. Alikuwa anauza mtumba hapa, haki yako na gari. We, mbona hujaninunulia gari? Unaanza kwanza kusumbua wengine. Sikia, alipoona. Shida ni ile tunaona wamama. Tena wapendeza kwa macho. Akingo yako ni smart. Really? Really? Aki wanaume tutasumbuka sana. Sikia. Nao watamanika kwa maarifa. Ukiambia mama ati ukifanya kitu fulani utajulikana. Heri aende kwa TikTok, aanze kufanya fanya vitu akiinua mikono miguu juu mpaka ni kila kitu inaonekana kusudi a trending kwa maarifa. Sikia, kwa nini walifail? Niliuliza shida ilitokea wapi? Shida ilitokea kwanza hapa. Alimsikiliza shetani. Taarifa mbaya ni hii wapendwa, tena naisoma madhabahuni. Shetani hajawahi okoka. Haleluya. Nimesema nini? Na hana mpango wa kuokoka. Ya pili, shetani hajawahi koma kuongelesha wamama. Nimesema ni taarifa ya kuhuzunisha. Hajawahi acha taarifa ya kuongelesha nani? Kwa sababu anajua huyu naye anawakilisha Yesu, nitapitia wapi? Unajua wanaume ni rational, si emotional. Ukitaka tu kumleta mama, leta tu kitu hicho cha kuofisha, ukiwaogopesha hivi unawapatia solution. Saa hiyo bado akiwa emotional. Mama anasema haki ni kweli. Haki siku hizi kumekuja na sijui nini nini. Mama mwingine alidanganya huko kwetu. Wakaletewa nini mavitu haraka haraka, wakaambiwa haki hii wanaume ni bure nini nini, leta pesa, leta nini. Wakachukua pesa za mume mwingine hata akaiba za kwa drawer akapeleka ziende ziombewe, zimultiply. Walipoombewa wakaambiwa shikilia pesa zote juu. Jamaa akawa anakuja akiziokota. Usizuilie Mungu, usizuilie Mungu, zinaenda kubadilika. Anafanya hivi alafu anafanya mikono apokee mara 100. Pesa zikaenda na mama mwingine ametumwa kwenda kununua fertilizer. Anarudi mume wake anamwambia fertilizer ziko wapi? Ati ziko na Mungu. Wewe akajitenga kimawazo. Anytime umeanza kusikiliza wamama wengine huko nje, wababa wengine huko nje, haki siwe ni mrembo. Umewahi ambiwa hivyo na mume wako? Ukianza kuwasikiliza, hapo ndio umeanza kuangukia. Wanaume tufanyie nini siku hizi? Wanaume tufanyie nini? Ukiwa na pesa jinice. Na unasema haki ni kweli. Mimi nilidivorce wangu nikakaa. Sasa hivi mnanionaje na kagari kubwa kubwa? Unasema haki ni kweli. Na sasa hiyo mwenye anasema hivyo ameambia mume wake nisaidie haki gari, nikimbie tu meeting mahali ninarudi. Na yeye ndiye anakuja kuambia angalia nilinunua gari, nilidivorce wangu, na sasa amekopa na akinyenyekea mpaka anapiga magoti. Akiona masaa anakuambia aki niko na business appointment. Kumbe anarudisha gari kwa mume wake. Na wewe unaenda kuambia yako, nimechoka na wewe, nimechoka na wewe, ukae na ukae, sikutaki. Na unarudi unakuja kutulilia hapa kanisani akituombeeni. Wewe kujitenga kimawazo. Jambo lingine, alichukua nafasi ya uongozi. Kina mama tutulie, tuache wanaume waendelee kutuongoza kama Mungu alivyokusudia. Alitafuta maneno ya uongo. Mimi sijui ni kwa nini wamama wanapenda uongo. Wazee, halo? Bado mko ama mlilala? Ila kila kitu yenye ulimwambia ndiye akakuja kwa hiyo nyumba, kila kitu ilikuwa ukweli. Msiwachukulie hatua. Ilikuwa siku hiyo waliokoka wakakuja. Sawa.
Wanafuata maneno ya nini? Yaani mama fulani, mama X anakuja kabisa, anajua kabisa umekaa na umevaa vibaya, hata nguo inaonekana vibaya, tena hata imechakana iko na kashimo huko na si nini. Alafu anakuja kwa aki nguo ni smart, si umeng'ara. Unasikia anasema, "Really? Thank you." Alafu anakuja wanacheka. Ukiuliza ni nini? Anamwambia nilikuwa nauliza nitapata wapi nguo kama hii? Na ni uongo. Alifilisika kiroho. Wakati Mungu alikuwa amesema msikule, yeye akaenda kinyume. Wakati Mungu ameagiza vitu katika Biblia yake takatifu, tafadhali wa mama, tusome Biblia na tutii. Kwa mfano, Biblia inasema wamama watii kwa kila neno. Sio kwa Wakristo pekee, kwa kila neno. Kama aniheshimu simuheshimu. Hakuna mahali nasema tit for tat, hakuna mahali nasema two way traffic ati kama hanipendi. Biblia wa Efeso 5 mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana Yesu. Ha? Ndiposa anaelezewa mambo mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake. Ni gani inaanza? Ati asipo mimi sioni ananipenda nitamtiaje? Wewe kabla ya kupendwa tii. Kama sio hivyo futa kwa Biblia. Hivyo tu reason ndio usifilisika kiroho. Jambo lingine, alipenda za kidunia. Alipoona vinatamanika kwa macho na kwa maarifa, akachukua akakula. Wamama wengi siku hizi wanasumbuliwa. Kuna kitu kaliingia kule kwetu, sijui kama kalifika Kericho. Inaitwa bobat kwa mushroom. Kuna ka mushroom kalifika kule kwetu Bomet. Haka ka mushroom akayaki hivyo, akapikwa kakuliwe, si ile mushroom ya kukula na haipandwi. Hii ka mushroom unakatiwa kapisi kanaishi kwa majani chai. Si majani chai ya nini ya shamba, unachemsha na majani chai kanaishi hapo. Na ukichemsha na majani chai kanakuwa kakubwa, mnakunywa ati ndio iondoe nuks kwa family. Alafu na jirani akikuja unamkatia kadogo, hata anaenda kuchemsha na majani chai inaendelea kuiva, anakatia wengine. Nikaambia watu hii ni uchawi. Kalifika Kericho? Hamjasikia? Lakini kuna wamama wengi saa hii sana wanachukua mpaka maji ya baraka, chumvi ya baraka. Imeandikwa wapi? Mungu peke yake ndiye anapeana baraka. Wamama wamechukua manguo zetu wakipeleka ati ende iombewe. Tena inapelekwa sijui mpaka karibu Tanzania. Atileta nguo. Akakari hapa. Alafu anamwambia, unajua ni mama mchungaji, si wewe niwekee tu kwa kitu na ulete. Mama, ile t-shirt yangu ilienda wapi? Aki si nilifua tu jana na wewe unajua mahali ilienda. Na unajifanya unatafuta mpaka siku ile unajua imerudi, unaambia aki, kumbe nilipoiweka kwa hanga ikaenda nyuma ya nguo nyingine. Unapatia mume avae. Na badala ya kukua sasa mwerevu ati unasema ati ndio hawa akinitii. Mume akutii. Mama halo, mume akutii. Hakuna siku. Ama kina baba saa zingine mnasemaga, unajua shida wa mama wanaume waseme nisamee. Ama mnasemanga ni kwa sababu ya utii hakuna ndani yao. Lakini mwanaume atakuja akupeleke shopping, anunue tomato, anunue nyama, akupeleke outing kidogo. Alafu ukimuuliza zaidi anakuambia mama, sio ile mambo iishe. Yaani hiyo ni njia nyingine ya alichagua visivyofaa. Shida ni wa mama tunapochagua vitu yenye haifai. Tena kwa nyumba. Saa hii wewe ukipata pesa tu, Reverend, saa hii uende uhesabu mbele ya meza hivi, ukisema hii August wanafungua tarehe 20 na ngapi? Haitoshi, haitoshi fees. Unakuna kuna kichwa hivi. Anakuja akamwambia tutakula mkate kesho. Pesa ziko. Anaambia ai ni ya school fees. Hii yote si utupatie basi. Ukimpatia unamwambia nywele nimekaa sana bila ku. Wewe Mungu anakuangalia. Shetani anavunja familia kupitia vitu vifuatavyo. Kwanza, mambo yanayohusu chakula. Wamama ndio nikasema acheni kupikia wanaume wa mchele. Pikieni chakula kizuri na sio chakula cha uvivu. Unatengenezea mzee chai rangi asubuhi na unataka aende akutafutie riziki na alete pesa. Na unataka isipungue chini ya 1000. Na wewe kenye umempatia hata izidi shilingi 10. Si utayarishe chakula vizuri watu wakule. Na usikilize mama mwenye uko hapa, kama uko na pesa zako Na umeajiri maid ama umeajiriwa na mume wako na analipa maid, tafadhali asikule chakula cha maid. The way into a man's heart is through his mouth, not ears. Hello? Hakuna mwanaume utafika kwa roho yake kupitia kwa masikio ama macho. Hata ukipamba ufanye nini, uweke udansi ufanye nini, kama hujapitia kupitia kwa mdomo, hautafika kwa roho yake. Mwanaume wacha akule vizuri, ashibe vizuri, asikule vitu ovyo ovyo kama mahindi choma na mutura, wacha akule ashibe akiondoka. Mambo yanahusu macho. Mama, vaa vizuri, tendereza hivi, vaa vizuri. Ukikuja hapa tunaona haleluya, tunataka kwenda mbinguni. Ukifika pale catwalk. Haleluya. Wamama wacheni kutuzuia kimacho. Mnataka tukipita njiani tunafanya hivi. Unaangalia nini? Si uangalie mbele. Ungetaka angalia nini na wewe unakaa kama ukifika kwa nyumba unavaa kama umevaa blanketi inaenda kivalia kila mahali. Tunataka kukuona. Haleluya wamama. Wazee nimeongea hapo sasa. Mambo yanayo kuletea utambulisho. Wamama wanataka wakatambulike. Kabla hujatambulika, tambulisha mume wako. Na historia chafu ndio inatuzuia saa zingine. Wengine tulibakwa tukiwa pale nje, si kupenda kwetu. Mpaka tunaona wanaume wote ni kama tu wabaya. Wengine wetu tulitoka kwa wazee, baba zetu walipiga kina mama zetu. Sasa ukikaa kwa hiyo nyumba ukiambia hata support huyo mama mzee kwa fedha, unasema unajua mama yangu alikuwa anaenda kibarua na anaambiwa lete kila kitu, na baba anaenda kukunywa na anatupiga wote tunalala njaa. Si kupenda kwako, ni historia chafu. Na shetani anataka kutumia historia chafu usitengeneze siku zako. You can do your own. Wewe unaweza kubadilisha yako na ukatengeneza mambo mazuri. Ndiposa majukumu zikapatiwa msaidizi. Unaposoma kitabu cha Mithali 18, 14 aya yake ya kwanza inasema kila mwanamke aliye na hekima, aliye na nini? Hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake. Nyinyi ni PA wetu, PA wa mwanaume. Hakikisha unampatia schedule vizuri, hivi na hivi na hivi, naenda hivi na hivi, patia yeye kama PA, utaishi vizuri. Lakini ukikuja, hakuna mwanaume, hata wa mareverend, hata bishop, hata nani anayejenga nyumba yake. Ama mnasema nyinyi ndio mnajenga? Hakuna. Mungu ndiye amesema. Na hakuna mwanaume hata awe chokora, mtu wa bangi na mvuta nini, anayeharibu nyumba yake. Nani anayeharibu na kujenga? Wewe mama. Nani kama?
Mama.
Kwa utengenezaji nani kama? Kwa kuharibu nani kama?
Mama.
So button ya kutengeneza na kuharibu iko kwa mkono wako. Either ufinye uharibu ama ufinye utengeneze. So badilika na utengeneze. Ndoa haivunjwi na mume mpumbavu na haijengwi na mume aliye na hekima, ila hujengwa na mke aliye na hekima na huvunjwa na mke aliye na upumbavu. So jiulize, niko kwa group gani? Nyumba bila mke sio nyumbani. Nimetangaza vizuri, msije mkajivunia ati sasa tukae hivyo. Hakuna. Na pia mke bila mume hakuna ndoa, lazima kuwe na kichwa. Hata I can stay alone, mimi naweza ishi peke yangu. Hakuna siku, lazima wote tuishi pamoja. Kwa nini? Ndoa hiyo haivunjwi na mume mpumbavu, ujue vizuri sana. So lazima tuweze kushirikiana, tujue wamama lazima tujenge ama tubo.
Mama, mama, mama. Yeah, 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 yeah.
Either unajenga ama unafanya nini? Tunaona eh? Ni either unajenga ama unabomoa.
Bado lipo.
Wanaume wengi hawajaendelea kwa sababu tu na wamama kama hawa.
Yaani wanaanzia pale pale kwenye matobo.
Wanaume unajaribu kujenga, mama anabomoa. Hii ndio maisha. Lakini Mungu leo hii anatuambia tuache kutangatanga. Tutajengaje boma zetu? Mume na mke wanajenga pamoja. Mume ukienda uishia kidogo kiuchumi, mama tafuta hata hiyo kalon, tafuta hata biashara yako, toa ya chama, mpatie mume wako, mjengane pamoja. Kwa sababu Bwana anaanzisha leo kitu kipya katika ndoa zetu. Haleluya. Na wewe mwanaume ukifaulu, maslahi wakikuja, sema no. Jenga mke wako ili pamoja mnapojengana, mjengane wote ili kwa pamoja mjenge familia iliyostawi katika upendo. Haleluya.
Proverbs 31 mtasoma kwa muda wenu hiyo yote. Nataka tu kueleza mambo machache tunapoelekea kutamatisha. Mke aliye na hekima hujenga nyumba yake kivipi? Jambo la kwanza ni mwaminifu kwa mumewe. Mkianzia verse 10 mtasoma tu, mimi natoa summary. Ya pili, hali chakula cha uvivu. Yaani hapikiwi na maid, mke mwema. Wewe osha watoto, lisha watoto, nikifika baba anakuja anasema, "Mama, chumvi ni mingi." Ah, auntie, mbona uliletea baba chumvi na unajua hakulagi chumvi nyingi, yako na pressure. Mama nisaidie maji. Auntie, letea baba maji. We. Kesho nipigie pasi nguo. Auntie, kuja chukua nguo za baba upige pasi. Hey. Si, atapiga pasi, atengeneze kila kitu, aseme kama anapika chakula kitamu hivi, ananipamba hivi, na je ile chakula nyingine utakuta umechelewa. Mwanamke mwenye hekima huamka mapema na kulisha familia yake. Ukisoma hiyo aya vizuri utasikia hata maid analishwa na mke. Na inasema anaamka kabla jua haijatoka. Na kuna wengine hapo wamefika kanisani tukiwa tumefika, pastor walichelewa. Ukiwauliza anasema nililala sana. Ulikuwa usiku kazi? Si unajua ilikuwa ni weekend, nilikuwa na relax. Mama, hakuna mwanamke jua linakupata kwa kitanda. Hiyo nimemaliza, ni Proverbs 31. Ukifika verses 11 na 12 hapo. Hufanya biashara na hategemei sehemu moja ya mapato. Hategemei mume peke yake. Hufanya biashara kwa mikono yake na ulete pesa. Na sio hiyo tu, ni mwekezaji. Biblia hapa inasema hupata shamba na hununua. Si imeandikwa kwa Biblia? Na watahadharisha wanaume. Wacha nisonge karibu, najua mnisikii. Natangaza wanaume. Tena pole pole, wamama msinisikilize kwa hii. Wanaume wote nawaomba kwa jina la Yesu Kristo. Mke wako akinunua shamba na aandike jina lake, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo usijenge. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo usikanyange, unafanya trespassing. Lakini Biblia bado inasema atanunua shamba. Wamama nisikilizeni, ukinunua shamba andikisha jina la mume, maana hilo ndio jina la familia. Kitabu cha Mwanzo 5 aya yake ya 2, jina la mume ndio linamilikishwa katika familia. Hata wewe jina hilo ndilo linastahili kumilikishwa. So wanaume wote, hata ukitembea na ugundua ulikuwa umeenda mahali ukasaidiwa mbegu za blue gum ama cypress, kwa bahati mbaya zikaanguka mfukoni. Ukiwa unatembea ukatoa handkerchief ama simu ikaanguka karibu na hiyo ploti na ukagundua inaweza kumea, enda ng'oa. Hiyo nimewaomba kwa jina la Yesu. Utalilia chooni, utaitisha maombi, lakini mwishowe unatupwa huku umejenga ghorofa, na utalia na utapatwa na stress na utakufa. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, wamama mkipata, hata kama unataka jina lako liapie, lakini property iandikishe jina la mumewe, lakini ongeza pale shared with na weke jina yako. Tumemalizana hapo. Ni mwekezaji, huchafua mikono yake, sio tu ile ule kukaa na kufanya hivi na kaleka tupa hivi tu. Ni mtu anayefanya kazi, anajua kufua nguo. Maid afue nguo za mume wako, fua zako. Maid afulia watoto, lakini bedsheet. Bedsheet unapatia maid, uko normal. Acha mchezo. Husaidia wasiojiweza. Baada ya hiyo huvunja nyumba yake pia. Anaweza kuvunja aje? Kudharau mamlaka ya mume wake ambaye ni mfalme katika nyumba yake, kumdhalilisha mume kwa sababu ya cheo. Mimi ndio breadwinner kwa nyumba, mimi sija nilipa nyumba. Wewe unafanya nini? Kwani nafikiria ya tomato shilingi 2000 inasaidia nani? Kama si mimi kwa hii nyumba tutakula. Wewe kidomodomo waacha. Huyo mume mpatie heshima yake kama utavunja nyumba. Kuwa rafiki wa wengine, una chat mpaka saa 6 ya usiku. Saa zingine funga hiyo simu. Chat na huyu jamaa, sumbua yeye. Akikataa kusumbuka, sumbua kabisa. Shida ni wengine hawataki kuongea. Unajua sana sana wakale ndio hawataki kusikia. Na nitasema sababu mimi ni mkale. Ukiona amenyamaza kila kitu afanye, unajaribu mbinu zote. Mume wangu napiga story, umeacha simu kata, umeweka flight mode au umezima na hakuangalii. Unaleta ile inaitwa umama. Unakuja kabisa kimakusudi, unatembea.
Karibia na Adam na Hawa. Unakuja unaambia Adam habari yako, unaangalia na ukiona angalii, saa hiyo umetoa hii ingine ya kanisa hii ukabaki na ile ya mahubiri ya nyumbani. Unakuja unauliza, daddy, ile nini? Unajua ukiuliza ile nini yako uliweka wapi? Atauliza nini na akuangalia. Akikuangalia umeangalia pande ile. Nimemaliza. We, kwa mama mkishachoka, hakikisha mkitoka hapa leo mnaenda unaoga na unanukia vizuri na unavalia vizuri, wachani kutunukia ikifika jioni. Oga, jitunze mwili, vaa vizuri ukiwa ndani. Ati kwa nini unavaa vizuri kanisani ukifika huko? Ah, si ni kwangu. Unavaa kadera nyingine ni kama ilivurutwa pande na mtoto. Hakuna kupiga salute, zinakaa hivi zote. Saa zingine unavaa unapiga salute vizuri na kaa hivi. Unakuja tu hata unagonga yeye kidogo, ukipita kidogo asikie. Yes, wacha kujiachilia utavunja nyumba yako. Wamama, kujionyesha na kujiweka uchi. Tumetembea na Reverend tukikuja. Mama anatembea na jamaa, nikaona ni kama alikuwa anakaa kama pastor. Wanatembea hivi vizuri sana. Lakini huko nyuma venye suruali imekaa na laini na maua maua imeenda imejichora chini yake. Unaona vile panti ime. Kwa nini uonyeshe wengine na muonyeshe? Hiyo kuonyesha wengine na kukaa wengine umeweka nguo hivi, alafu nataka kusupport na Biblia hapa, waachana naye. Muonyeshe yeye, lakini ukimwonyesha wengine huko unavunja ndoa yako. Amini mume wako, and that is why hawezi peana pesa ya chama. Amini mume wako, usipomwamini umevunja nyumba yako. Hey, shida ingine ni hasira. Hey, na hasira tu mama ndio wanajua kutoa hasira vizuri sana. Unamtumia message I love you. Hakuna emoji, hakuna yes, hakuna thank you, hakuna nothing. Ukimuuliza jioni, hakuna. Yaani na mna assume. Kwa hiyo hasira yake nyuma nikasirikia. Una assume mimi niwe malaika, nijue nilikukasirisha na labda hata sikuwa aware, si nikasirisha, si hata yeye. Hiyo hasira dhibiti. Bembeleza wako. Ukiacha yeye hivi, akienda tu hivi asimame aseme nisaidie muhindi choma hapo hivi, anapopewa mahindi akule hivi. Kingine kanaenda kanapita hivi kanakaangalia, anaona hii kako na stress. Ah, mambo, aki uko handsome. Unaweza nisaidia kama mahindi kidogo? Kula kwani iko nini siku katika tu chopia yako. Anaanza kidogo, aki pole, wewe ni aki uko msupa. Naweza wewe naambia nini? Na naweza enda kwetu. Ukienda kwenyu, mama yenu aende kwenyu, nyanya yenu aende kwao. Kinyingine mtaenda mpaka wapi? Nataka kumalizia haraka. Matarajio mengi, kuitisha itisha kila mume siku nyingine. Najua wangu alikaa siku nyingine nikakaa naona nilikuwa natumia Samsung A20. Akaona ni kama ilikuwa imepasuka screen nilipochange ikawa inaleta leta shida shida. Akawa anasikia ninasema nataka kununua simu. Akaona jamaa kitambo alipe fees afanye nini? Akasema hapana, sitaitisha matarajio mingi, over demanding, nitamsaidia. Akakuja akaniuliza, ulisema ni pesa ngapi hiyo? Nilikuwa nataka ninunuliwe memory card niweke simu yangu, maana pia nilimnunuliaga simu ya maana. Naye akaona sasa sinirudishe mkono. Hii ya mume wangu imesumbua na inamsumbua sumbua. Akaniambia ulisema ile simu ulikuwa unataka ni gani? Nikamwambia S20 5G. Yenye haitumii SIM card, inatumia eSIM. Akaniambia ni pesa ngapi? Nikamwambia, akaniambia oh, sawa. Unataka kununua lini? Nikamwambia siku ile tunapata pesa. Nilistukia tu tip. Kabla sijaangalia message ni nini, nikaona M-Pesa. Kabla sijaangalia from who na ni pesa ngapi, nikapata message ya pili, nikasema pesa siko, wacha nisome ya mke wangu kwa kwanza. Ikasema hiyo nimekutumia ununue simu na yenye imebaki juu ninunulie memory card. Nikaangalia M-Pesa, ni ndoto ni nini? Nikaona si nilinunua simu, si ndio hiyo? Nasema nini? Msaidie usivunje nyumba yako. Ukame wa ngono. Kwani ni kila siku? Kama uko hapa na bado mwili wako inafanya na huyo jamaa bado ana exist. Mambo ya kumwambia kwani ni kila siku? Kwa nini akule asubuhi na saa 6 na jioni? Ni kila siku. Tutaacha lini? Siku ile peke yake kunanyesha na siku ile nyinyi wawili mumeagree. Mumeagree kwamba si tuache, mumeagree kwamba tutafast. Unajua mkiagree kufast hata mwili pia inalegeaga. Hiyo siku ndio tutasema tukimaliza tukikula jioni unamwambia back to normal. Hiyo ni 1 Corinthians chapter 7 verses 5. Hiyo ukame muache. Mambo ya kulala kwa gorofa.
Unaweka ile ndogo, unaweka kale kingine kanafika hapa, unalala kingine na kadera na kasweta juu. Alafu ashike shike wapi? Hata siku ile amesema nimechoka, lala free, wacha ashike. Mkono ikitembea tembea inatembea angani. Ili saa ile mmefinyana kwa basi na kwa kazi na barabarani mkiguzana hivi, akiguzwa na salute asikii shida. Haleluya. Na kamdomo mdomo muache kwa nyumba. Kulalamika, kulalamika, kulalamika muache. Kumsema mume wako huko nje. Ai, unajua wangu, wachana naye. Salon, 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 halo. Na pale sokoni. Nimekaa pale sokoni nasikia mama akiongea, unaongea mume wako. Wengine wakiongea nyamaza. Ukiuliza mbona wewe usemi wako? Unamwambia wangu ni special, atoshi kusemwa. Kumsawazisha mumewe na wengine. Ati si mlitoka shule na fulani, mbona yako na gari na wewe hauna? Wewe olewa na hawa, wachana na huyu. Utavunja nyumba yako. Kumdhibiti mume. Kumdhibiti mume safarini, marafiki, kuwasiliana. Uko wapi? Unafanya nini? Mko na nani? Hebu simu. Wewe unasoma soma simu, unatafuta kugongwa. Huyo ni kichwa, lakini ako na right kuangalia simu yako. Kwa nini? Yeye ni kichwa. Unless useme siku moja, hello, unless siku moja useme kichwa kinaanza kusuguliwa na miguu. Akili ndio inaamua kichwa, miguu ifanye nini? Iende. Akili ndio inaamua isimame. Ni akili yote inafanya. Lakini miguu haitaamua akili ifanye kitu. Nadhani nimeeleweka. Na kunyamazia mume wake nimeongea. Suluhisho liko wapi? Suluhisho liko hapa. Sio kwa waganga wala kwa madawa. Usimwendee Tanga, usimwendee Mombasa, hata Kitui usimwendee. Huyo jamaa usimwendee, nawaambia, na usiendee yoyote. Sio kumsema huku nje ama kumleta kwa kanisani. Aki wachungaji niko na mume mbaya. Bembeleza yeye. Usimseme. Sio kurudi ulikozaliwa atunaenda kwenu. Hiyo si suluhisho. Mwingine ataletwa na atakuja kubembeleza jamaa. Ukipata ulimwacha GB, ati utanitafuta, utanitafuta. Hata kutafuta. Utastukia nguo zimewekwa za ndani mpaka za ndani zimepangwa karibu 20 nje. Na ni kwako. Na unapata jamaa ukipatana town, unapata ako na kitambi na ako na springs huko. Na ulimwacha amekondana hivi karibu tumbo iguzane na mgongo. Unapata ako na kitambi na huko kumejaa, na unapata anatembea kama bouncer na ulimwacha. Sio kulipiza kisasi ati simpatii leo, simpatii. Umpa haya utaenda. Sio kushindana na mwanaume, amenifanyia hivi nitamfanyia hivi. Sio kunyamaza, lakini Bwana ametoa suluhisho. Katika Yeremia 31:22, Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mumewe. Wewe mke, si ucheze cheze na huyu jamaa, cheza kama wewe. Play kama wewe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Shida tu ni kwamba ulichukua mkate ukaanza kutafuna ndio ukunywe chai. Si uchukue uingize kwa chai uone kama haitayeyuka. Hata ile biscuit. Ni mko nayo, najua tuko na ile nyingine tunaita yummy biscuit. Nikileta siku nyingine nitakuitia nikupe. Hiyo ukiuma inafanya ka ka ka. Lakini ingiza kwa chai hivi. Ukikawia kidogo hata haitatoka, inakatika nu. We, cheza, cheza kama wewe mama, cheza kama wewe. Yes, tumia kipawa cha mwanamke. Tunaita feminine power. Umlinde kivipi? Sio kumfuata, mnaongea na nani? Hapana, umlinde kiakili, umlinde kwa macho, akifika kwa nyumba kaa hivi. Asikii, si ndio? Tembea mpaka pale, urudi mpaka pale. Kuna kipindi kingine kilikuwa katika DSTV. Tulikuwa tunaita Big Brother Africa. Ni wangapi wamesikia kitu kinaitwa Big Brother Africa? Kulikuwa na wanaume tulikuwa nao pale kazini, maaskari. Jana, jana, niambia ni nini? Mbona mmestuka? Ananiambia imefika wanaoga. Big Brother, unajua Big Brother wanafungia kwa nyumba moja, wanawekewa secret cameras. Ikifika waoge, wanaenda kuoga na kamera zimefichwa za si, lakini nyinyi wenye mko TV mnaona kila kitu. Unapata mwanamume ameacha mke wake akitengeneza chai, akimbia aone Big Brother kwa hall. Nilishika mmoja nikamwambia akili yako ni nzuri. Akaambia John, azidi kujientertain. Mimi sifanyi chochote mbaya. Nenda nikamwambia mke wake, mama, naomba nikusaidie. Akaniambia na nini? Njoo.
Umepika chai, jamaa amekunywa Kujeni hapa, nikawapeleka kando nikawaongelesha maneno haya. Huyu amesema mimi ni counselor, mimi ni mshauri kabisa wa ndoa. Tuliongea na hawa takriban masaa 2. Baada ya hiyo mama akacheza kama yeye. Jamani, yule ambaye ni wale hawataki maneno mengi, ni wa Afrika. Niweke maji kwa bafu, niweke sabuni na towel. Haya, nenda tengeneza sijui nini, niweke manguo pale. Mama unapeleka alafu narudi. Nikamwambia weka maji ya jai mpaka pomoni. Akaweka maji. Nikamwambia mbona umeniwekea maji mingi leo? Nikamwambia utacheza kama wewe. Na hakikisha upeleke kila kitu na usahau sabuni. Akapeleka mpaka ile kitu ya kujisugua. Unajua wanaume hatupendagi vitu rahisi, tunapenda ile mnaita ile hiyo. Sasa akapeleka kila kitu, akajifanya ameweka kwa soap dish, hiyo kakitu ikafunika sabuni. Mwanaume amejitoa nguo, akauliza wapi sabuni? Ah, sorry, nakuletea sabuni. Mama naye nilikuwa nimemtengeneza akili. Amevaa leso, ingine yote waacha nje. Akavaa leso, akakuja na sabuni. Mwanaume anafanya kwa bathroom hivi. Saa ile anafanya kwa bathroom hivi, ndio hii sabuni. Kabla mwanaume afikirie chochote, shuka ikapanda juu. Ilipopanda juu, maji kutupiana maji kidogo. Ai ni nini ikatupiana, nisugulie mgongo, nisugulie mgongo. Kesho asubuhi nikapita hapo hivi. Na nikamwambia, big brother haijaanza, mimi niko na njaa, mimi sikuji hapo leo. Tumia kipawa, tumia mapua yako. Mwanaume hataki bedroom inakaa, hata kama uko na mtoto mdogo, hakikisha inakaa smart. Yes, bedding smart. Mwanaume jaza ya tumbo lake, msaidie kihisia pia. Yes, ongea na yeye, mlindie status yake. Mfanye ajulikane yeye ni mwanaume. Haleluya. Na sio kumfuatilia kila saa kwa wapi na anafanya nini. Ndugu zangu na dada zangu, Yesu anatupatia kipawa cha umama. Sikia hii.
Mama aokoke kila pahali.
Ati?
Bwana asifiwe sana. Kama uko na Bwana ujue part ya kuokoka is to take care of your husband.
Ati?
Eh? And to take care of him. And to take care of him well. Kitu yenye uko nayo na hautumii, patia mwenye anatumia.
Ningesema mngesema ni mimi. Nikasema mama mwenzenu ase? Na huyu mwingine?
Ninyi leo hamuelewi. Jana nimewaambia hiki kitu hata pale kwamba wanawake rika lako wanatoa taarifa kwa waume zao. Kumbe mume hatakiwi utoe taarifa, unatakiwa kuomba ruhusa. Unaomba ruhusa hata mahali ambapo anapajua. Jana nikawapa mfano kwamba unaimba kwaya, it's okay kuimba kwaya ni jambo zuri. Unahubiri hivi ni sawa, tumepewa hiyo kazi na Mungu ni sawa, lakini mume wako anarudi kutoka kazini haupo, ukirudi anakuuliza ulikuwa wapi? Hujui kama leo ni Alhamisi nilikuwa kwa Unamwambia hujui. Kwa nini usitume message? Sweetie, ninakwenda kanisani kwenye zoezi, ninakwenda kuna semina. Kuna shida gani? Au umesahau? Sasa anakuuliza, unamwambia ah, sorry, nilisahau kwamba nilikuwa kanisani, nimesahau kukwambia, samahani. Yaani ile kabisa kwamba yeye ni kiongozi, hata hivyo yeye anakumiliki. Ndio maana yake.
Hiyo ni ushauri wa wamama. Wamama sicheze kama sisi, tengenezee kila anapenda, si ndio hiyo? Angalia mama mpaka anajua kutengeneza chapati na wewe unataka kwenda kununua kila kitu. Babe, twende gift mart tununue. Angalia nyanya yako anajua. Si ufundishwe utengeneze hii mwanaume tumbo lake. Tuko pamoja? Lakini shida ya wamama badala ya kutengeneza, angalia. Alafu mume akifika ati sina njaa. Na kanyama pande ile ati ni paka ilikula. Badala ya kukaa hivyo, ishi na mume wako vizuri. Jambo lingine, Mwanzo 26, jinsi ya kutengeneza familia zetu. Naenda kumaliza tafadhali, hata kama nimetumia muda. Mwanzo 26 aya yake ya 8. Wakati Isaka na Rebeka walikuwa wamekaa, Abimeleki akachungulia dirisha, akamwona Isaka anacheza cheza na mke wake. Cheza na yeye. Ati wanataka kuniambia ati si unaona mimi nimezeeka nitaenda kucheza. Haujazeeka kwa sababu kitu kingine, umezeeka kwa sababu ulikataa kucheza na yeye, lakini ungecheza na yeye ungezeeka. Fanya hivi. Hiyo ni mimi, hiyo yenye unaona yote. Hiyo Ni mimi nacheza na wangu, cheza na wako. Aje kama hujui hiyo, cheza hii. Hii, si ufanye hii, hata hii itakushinda. Ameambia mama yake kaa pande ile, bibi yake naye ndio huyu. Mama nisaidie tuchezeshe huyu mwanaume kwa nyumba. Mama, mzee, utaenda sokoni tena? Utaenda kusimama kwa pila huko ukiwa na vitu kama hii kwa nyumba? Hauwezi, si ndio? Si mumeona? Wanawake, msaada uko mikononi mwako. Acha kufanya nini? Tulia, omba hekima kwa Mungu, ujenge nyumba yako. Wazazi wako, ndugu yako, kanisa na marafiki hawezi kujengea ndoa yako. Wewe ndio utajenga. Anza kutafuta suluhisho. Jua ya kusema na ujue itasemwa saa ngapi na vile itasemwa. Sio kila kitu ni ya kusema. Mama, saa zingine ni vizuri kufunga mdomo. Vitu vingine inaweza kukuletea shida. Kina mama, tufanye nini? Kina mama, tufanye nini? Na tuache kutangatanga. Suluhisho liko mikononi mwa nani? Sikia mama.
Baby, usiku unakuwa mwingi, natangulia chumbani.
Namalizia naja mke wangu.
Usichelewe sana, chakula kitapoa.
Si nishakula? Naja sahi.
Cheza kama, na usipocheza kama wewe utamalizika. Na namalizia kusema hivi, suluhisho la pekee linapatikana ndani ya Yesu Kristo. Muombe hekima, kwa sababu Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, wakesha wafanya nini? Walinda ama wakesha bure. Okoka cha ukweli. Jambo la pili, samehe mume wako kwa yale amekukosea, na pia ujifundishe kila mara kuomba nini? Msamaha. Omba msaada kwa Mungu, si hata kwa marafiki. Tunaweza kukupatia ushauri kama wachungaji, lakini msaada wa pekee mwishowe tutakuelekeza kwa nani? Mtoa msaada ambaye ni Mungu. Anaweza kukusaidia wewe kwanza kurekebishwa, na kabla hujamwambia mume wako, ambia Mungu kwanza nirekebishe, kwa sababu si mume alibomoa nyumba. Nani anayebomoa? Nani kama? Anayejenga nani kama? Anayebomoa nani kama? Nani? Adhuhuri ama jioni ya leo angependa kuambiwa ndoa yake imekamilika? Ni kwa sababu ataleta ile suluhisho lake kwa Mungu. Ni wangapi wako tayari kuambia Mungu, naleta ndoa yangu nitengeneze upya, sitaki kutangatanga tena? Simama kwa miguu yako. Kama uko pale na unataka kuambia Mungu, kuna kitu nataka kukuambia Mungu kuhusu ndoa yangu, aidha kwa mume wangu, aidha kwa mke wangu, kuna kitu nataka Mungu nisahihishie, kuna mambo nimekuwa nikikosea, nimesikia leo Mungu nataka unisuluhishie. Simama. Wachungaji, kujeni tubariki umati ambao utasimama kusema nataka ndoa mpya, nataka ndoa mpya, sitaki kutangatanga tena, nataka kubarikiwa, kwa sababu Bwana anataka kukupatia msaada wa pekee. Wachungaji, njoo, njoo tu wachungaji, tubariki umati. Ni wangapi wanataka kusema leo hii, ndoa yangu nataka kuanza upya? Uko pale? Simama kwa miguu yako. Hakuna mwenye ndoa yake anataka kusuluhisha. Hii ni wito. This is an altar call. You want your marriage to be reignited, to be started anew. Unataka ndoa yako ipatiwe suluhisho. Nani wa kwanza? Wanaume kwa wamama. Anasema ndoa yangu mimi nataka itengenezwe. Asante kwa sababu wale wamejitoa. Tunataka kuwabarikisha mbele za Bwana, kwa sababu ndoa hizo Mungu anataka ziweze kuonekana. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Hata wanaume, unataka ndoa yako itengenezwe, tokea mbele tuombe pamoja nawe. Wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Kuna mambo matatu nataka kuyaomba kwa familia. Kwanza, reconciliation. Jambo la pili, magonjwa yanayosumbua familia. Na jambo la tatu, hali ngumu ya kiuchumi. Kama unataka mojawapo, songa mbele.
Jina la Yesu Kristo. Ndoa zetu zinayumbayumba kwa sababu aliyezivamia ni shetani. Hata sasa hivi Mungu, kuna wakati hatuaminiani ndani ya ndoa, na wamama ndio wanaokuwa wameathirika sana. Baba, tunaomba changamoto hizo zikome, tusuluhishie matatizo yetu, tupe hekima kina mama, wape hekima jinsi ya kusuluhisha na kujenga ndoa zao upya. Wacha wanaume hawa wapate hekima jinsi Mungu ya kuendesha familia kwa uongozi waliodhabiti. Na zaidi ya hayo, tusiwe tukabomoa kama wamama, ila tusitangatange tukiambia marafiki, tusitangetange tukitafuta kwa waganga na wachawi, bali Kristo tunaleta msaada kwako peke yake. Tutapata msaada kwako. Tunakukimbilia Yesu, tunakukimbilia kama kanisa la ACK Nyagacho, kwamba ndoa zetu Baba, kuanzia leo Yesu tunakusihi zisuluhishwe. Bariki ndoa hizi. Tunapoleta mikono yetu juu ya familia hizi kama wachungaji, tunaomba Mungu kaleta suluhisho. Asipatikane mtu atakayekosa kufurahia ndoa yake leo, bali wakaleta suluhisho. Wale wanatamani waolewe rasmi, kuanzia leo Mungu wetu, gusa waume zao wakaanza mataratibu za kufanya ndoa halali. Wale ambao wametaabika na magonjwa, yakomeshe kwa jina la Yesu. Wale wameambiwa hata kwamba watatalakiwa, waambiwe leo ya kwamba nakupenda, na warejeshe upya. Asante kwa sababu ya ndoa zetu. Asante kwa suluhisho la pekee. Kuanzia leo hatutangitangi, maana umekuwa suluhisho kwetu. Pokea sifa, utukufu, maana tunawabariki kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki.